Karibu tena. Magavana na viongozi kutoka kaunti za Pwani za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta wamekataa mwaliko wa mkutano na Rais William Ruto kujadili masuala yanayohusu marufuku ya muguka. Mkutano huo uliokuwa umepangiwa kufanyika Jumanne, kama anavyotueleza ripota wetu Finnick Oluoch, viongozi hao wameomba tarehe nyingine ili kukamilisha mashauriano kuhusu swala hilo.
Marufuku ya kuingia, kusafirisha, kusambaza, kuuza na kutumia muguka linaendelea kuwa suala lenye mjadala mkali katika kaunti za Pwani za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta na kaunti zinazozalisha zao hilo zikiongozwa na kaunti ya Embu. Marufuku haya ambayo yamekuwa yakitekelezwa kwa takriban mwezi mmoja sasa, limekuwa suala tata lenye utata, likichochea vita vya kisiasa, kiuchumi na kisheria kati ya kaunti tatu za Pwani na kaunti zinazozalisha muguka za Mlima Kenya.
Kwanza kabisa tunajua muguka sio dawa ya kulevya. Ile ambayo inaharibu watoto wa Mombasa na Coast ni kwamba wanakula muguka na wanaongeza cocaine na heroin.
Wakati muguka imefika Mombasa, iko na bei ya chini kuliko yale mandawa ambayo mnauzia vijana wenu. Ndiyo maana mizigo yenu ya mandawa ya kulevya imeisha bei, imeisha soko.
Marufuku hayo yalisababisha maandamano kutoka kwa wafanyabiashara wa muguka huko Mombasa na Embu waliojimwaga barabarani kupinga agizo hilo.
Watu wa hapa wamepanda, wamefanya mambo makubwa, wameelimisha watoto. Hata vile wanasema ati hapa watu hawajaelimika, hapa watu wameelimika sana.
Ugumu unaozunguka marufuku hayo na pingamizi zinazotokana nao zilimfikia rais, zikimlazimisha kiongozi wa taifa William Ruto kualika uongozi wa kaunti za Pwani na kaunti zinazozalisha muguka kutafuta suluhu mwafaka. Na sasa ni wazi kwamba uongozi wa kaunti za Pwani ukiongozwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro hawatolegeza kamba katika vita dhidi ya muguka.
Hili janga ambalo linatukumba si janga la sisi magavana, ni janga la umma, na tumesema kwamba viongozi wote lazima wahusike.
Wakitoa taarifa huko Mombasa, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro akiwa ameandamana na gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir na viongozi kadhaa wa Pwani wamekataa mwaliko wa rais kwa mkutano wa viongozi wa kaunti zinazozalisha muguka uliokuwa umepangwa kufanyika Jumanne.
Rais atabidi kidogo atuwie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii, lakini tutakutana naye baada ya mkutano wetu ambao utafanyika Ijumaa wiki ijayo hapa Pwani, wa viongozi wote wa Pwani wa kisiasa na viongozi wengine wa takriban mbalimbali.
Finnick Oluoch, KTN News.